Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa shirikisho hilo Amani mjini Zanzibar, msemaji mkuu wa shirikisho la soka Zanzibar Adam Natepe amesema ZFF haina matatizo yoyote wala mgogoro na TFF. Kinachotakiwa ni ZFF kupewa haki yao.
Unajua kuna utaratibu katika shirikisho la mpira duniani FIFA. Kuna utaratibu wa hivi vyama vya nchi husika kupata ruzuku kwa ajili ya maendeleo ya soka. La kusikitisha nalo, mpaka hivi tunavyozungumza hatujawahi shirikisho la mpira, lakini kabla huko nyuma ilipokuwepo laitwa ZFA kama chama cha mpira, haijawahi kuja ruzuku yoyote katika chama cha katika shirikisho. Maana kwa sasa hivi shirikisho hatutasema tena ZFA, hatujapata kupata mgao huo kutoka FIFA. Na hili limetushangaza sana, na tayari kushafanyika mazungumzo mengi sana kabisa, lakini mpaka hivi leo na tayari mgao ushatoka FIFA kwenda TFF kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa Tanzania, ambalo Zanzibar inahitaji kupata mgao wake kama mgao vile jambo la muungano linapokuja, Zanzibar inapata pasenti yake kwa kiwango kile kile, basi kiwango kile kile basi tupatiwe sisi kwa ajili ya maendeleo ya mpira Zanzibar. Na hii si Zanzibar tu, tunapozungumzia huu mgao tunahitaji kusema ni kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, kwa sababu sisi tuna mambo mengi tunashirikiana. Sisi tunaonyesha ushirikiano wa kila aina wanaotaka wenzetu TFF, lakini tunasikitika sana wao kwa kwetu sisi ushirikiano wao umekuwa mdogo sana na karibu unataka kuondoka moja kwa moja au kufutika. Kwa hiyo tunachokiomba kwao, hili hatuwataki. Kwanza tunaanza na maombi ambayo tushafanya mengi, na hili litakuwa katika hayo mengi, kwamba ule mgao wanaostahiki shirikisho la mpira Zanzibar watuletee, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya na yamekwama kwama, tunasubiri mgao huo.
Aidha, afisa huyo habari amesema mbali na swala hilo pia wanazidai klabu za Tanzania bara milioni 19 ambazo pesa hizo zinatokana na uhamisho wa wachezaji 19 waliohama kutoka timu mbalimbali hapa visiwani na kujiunga na klabu za Tanzania bara, ambapo kila mchezaji mmoja katika uhamisho wake inatakiwa itoke shilingi milioni 1.
Kule kuna kanuni zake kwamba mchezaji akitoka sehemu fulani, tukesee kanuni zetu hizi. Sisi tunakuja kuifanya, tumekuja kuzungumza kwa mujibu wa kanuni yetu hii, mchezaji akitoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo swala lilikuwa zuri sana kama ungewapata watu wa TFF ukauliza, je, mchezaji akitoka Zanzibar akija huku, nyie mna taratibu gani?
Shirikisho la soka Zanzibar linaidai TFF dola 400,000. Kwa habari za michezo, mimi Mwatima Abdullah.